Kaka.
Kama mzee wangu.
Marahaba, habari ya kwako?
Salama mzima?
Mimi mzima wa afya kabisa, nina furaha kabisa.
Una furaha sana Kipi kinachokufurahisha?
Kinachonifurahisha kwamba nakwenda kumaliza sherehe yangu Jumamosi
Unaenda kupunguza hasira za Taifa Stars siku ya Jumamosi?
kabisa kabisa kabisa, kwa sababu nakwenda kumshona mtu Jumamosi.
Kipi kinachokupa ujasiri huo wa kusema hivyo?
Nina kikosi kipana, na kikosi bora, kikosi chenye damu changa. Sawa, jeshi la ardhini linakwenda kunifanyia kazi kukata ngebe na maneno maneno yote Jumamosi.
Lakini wachezaji wako wanaonekana hawana uzoefu tofauti na wachezaji wa Yanga, ni wakubwa na wana uzoefu mkubwa na wana mechi nyingi za dabi wamecheza.
Mchezaji wa Yanga ana uzoefu kama Yanga wote kwa wachezaji wana uzoefu na wana dabi nyingi, sio wangekuwa wakubwa kwenye Afrika bwana, kwenye renki ya Afrika. Au unasema wachezaji wangu hawana uzoefu eh? Ninashangaa kwa nini nyinyi waandishi mnasema wachezaji wa Simba hawana uzoefu. Uchezaji ni ule ule tu. Wachezaji wale wametoka kwenye ligi kubwa za magharibi. Leo mnasemaje hawana uzoefu? Uzoefu wa nini? Mpira ni ule ule. Mbinu wanazofundisha walimu ni zile zile. Tunakwenda kumpiga aje. Tunamtaka. Yaani tunamtaka. Yeye anatutaka sisi, sisi tunamtaka zaidi yeye. Sisi tunamtaka kama vile pepo Jumamosi. Tunamtaka kama kuitafuta pepo Jumamosi.
Mzee Malinyi, ulinipigia simu jana usiku ukaniambia kuna taarifa umezisikia kwa watani zako. Kuna taarifa gani uliniambia ile umeipata kule?
Taarifa nilizokuambia mimi kutoka kwa watani zetu, taarifa za watani zetu, kilichotuchukiza sisi ni Alikamwe kumtukana mpaka baba yake.
Eh?
Kumtukana mpaka baba yake Alikamwe.
Kasemaje? Mimi mbona sijasikia hiyo.
Tumesikitika. Mimi nafikiri waone Radio 1 kwanza wakupe michezo ya siku mbili tatu, kazungumza nini Alikamwe? Sawa? Yaani amekwenda kamtukana mpaka mzee wake kusema kwamba Jumamosi tunakwenda kumkuna mtu kipere. Kipere. Eh?
Tusi kumkuna mtu kipele?
Unajua kipere kinakunwa na nani?
Eh.
Eh? Kipere kinakunwa na mwenza. Sasa yeye maka unaposema bwana penda pana niwasha kipere. Sawa sawa, si unamwambia mwenza bwana nikune kidogo. Sasa kazi ya kufanya bi mkubwa wake kwa mzee wake kama kumtukana, yeye atakwenda kumkula kipere. Tunakwenda kiwanjani, babake ni Simba, sawa, atakwenda naye kuangalia mpira, atakwenda kumkuna hicho kipere, atakumkuna.
Kuna kauli moja Jemedari Saidi ambaye pia ni meneja wa mchezaji wenu, golikipa wenu Aishi Salum Manula.
Ndio.
Yeye amezungumza, amesema hivi, nchi hii hakuna kipa kama Manula, huwa tunazugazuga tu, leo huyu kesho yule, lakini hakuna kama Manula. Unajiuliza tangu muda huo, ina maana mpaka leo Manula bado hana utimamu wa mwili? Ni kweli?
Kwa timu ya taifa sawa. Kwa timu ya taifa. Kwa timu ya taifa bado Manula ni golikipa bora. Kwa magolikipa wa Tanzania bado Manula ni golikipa bora. Sawa sawa, ni golikipa bora kwa wachezaji wa kwa magolikipa wa Tanzania. Lakini kwa Simba sasa hivi hana ubora huo kwa sababu tuna tayari tuna golikipa Pinpin Camara, bonge la golikipa. Umeliona limefanya balaa huko juzi Ivory Coast na timu yake. Sawa, kacheza yeye, timu imeshatutia pressure sisi. Timu yake ya taifa. Amecheza yeye mechi zote mbili, ameulinda mlango wake vizuri, amefunga mlango wake vizuri. Tayari sisi Tanzania imeshatupa pressure kwa matokeo tuliyopata. Kwa kuzungumza kama golikipa Tanzania atakuwa kukosea, lakini sio kwa Simba za tena. Hapana, kwa Simba inabidi asubiri. Tumeleta golikipa mwingine bora zaidi kushinda yeye kwa Simba.
Kwa hiyo Manula sasa hivi nafasi Simba hana.
Inabidi asubiri. Inabidi asubiri. Viwango si vinazidiana bwana. Viwango vinazidiana. Sawa sawa. Kama akina Kaseja walikuwa magolikipa bora, siku zao zimekwisha, mpira umekwisha na wao waliwapisha kina Manula. Kwa hiyo na yeye vile ampishe Kamara, kwa Simba ampishe Kamara. Lakini kwa timu ya taifa bado anahitajika.
Mzee Malinyi, kikosi chako wewe unatamani kiweje siku ya Jumamosi unapoenda kukutana na mtani wako?
Mimi nikikutajia kikosi leo nitakuwa nakudanganya kwa sababu mimi nimecheza mpira. Sawa sawa. Huwezi mimi nimecheza mpira mashuleni huko, nimecheza mashuleni huko, nimecheza Villa Squad.
Umecheza timu mpira timu gani? Kitambi hiko?
Sawa, Villa Squad ya Magomeni nimecheza.
Villa squad umecheza?
Kabisa kabisa ndio ni kwenye Villa.
Ile ilikuwa ligi kuu pamoja na Ashanti.
Kabisa. Ndio hiyo hiyo. Unasikia? Huko Villa huko. Sawa. Sasa basi mimi nasema hivi, mimi nilikuwa nacheza mido.
Namba ngapi ulikuwa?
Mido.
Nafasi ya mavambo ile.
Balaa kaka, nilikuwa balaa. Vile viwanja vya Jangwani pale, tuliocheza nao sisi miaka hii hapa 90 kushuka chini, tunajuana hiyo. Hata tukikutana tunasalimiana.
Jangwani umecheza?
Kabisa viwanja ndio viwanja vya mazoezi. Sisi kwa Magomeni, tu Magomeni, viwanja vyangu si Jangwani.
Una hatari.
Mle mote mle Kosovo wapi tunazungumza sisi mazoezi mle. Saa nyingine pani wakipungua wachezaji na sisi tunaingia tunacheza nao. Ilikuwa hivyo.
Kumbe siri nyingi unazo za Jangwani.
Kabisa kabisa kabisa. Sasa nikikutajia leo nikikupangia list nitakuwa nakosea. Kwa sababu huwezi kujua afya ya mchezaji tamkaje. Mimi namwachia Fadlu Davids. Yeye ndiye anakwenda kunipangia kikosi cha kwenda kufanya mauaji Jumamosi.
Lakini unajiamini sana.
Kabisa kabisa, mziki ule wa bilioni 7. Mziki wa bilioni 7.
Mziki wa bilioni 7.
Nukta saba.
Bilioni 7.7. Unafikiri cha mchezo hicho? Sinaweza nikanunua kijiji hapa kama ni hela nimepewa. Malinyi nimeomba nunua watu hapo Temeke. Si kijiji nanunua hapa rafiki yangu. Mimi nimetia kwa wachezaji. Alafu niangushe wale kivipi? Damu bado changa.
Kwani
Nimekatiza safari za watu. Unajua unataka kunichokoza Salumu. Unajua unataka kunichokoza watu wengine na wauma.
Safari ya nani umeikatiza?
Nimekatiza safari za watu kwenda Ulaya.
Safari ya nani?
Leonel Ateba, Ahoua, Mavambo na wengine wengi. Lile beki katili ambalo linakwenda kuchukua nafasi ya pale, na ndio maana sina wasiwasi kuumia kwa nani Hamza.
Shamu Kalabu.
Kabisa ni balaa, ni balaa.
Alikuwa anaenda wapi?
Ni balaa. Lile lilikuwa linatakiwa PSG. Unasikia?
Ya Ufaransa.
Na ndio maana unakuta Leonel Ateba kuja kwake huku. Yaani tumembembeleza Samuel Eto'o, bwana Samuel Eto'o, chonde chonde Samuel Eto'o. Tunaomba huyu. Sasa kwa sababu Samuel Eto'o ana uheshimu sana Uafrika. Akawashauri wachezaji. Jamani, kwanza mkawafanyie kazi wa Afrika wenzenu.
Simba.
Kwa sababu kule na njia kule kwenye upe ya kwenda, mtakwenda tu huko mnakwenda kwenda. Nimetia pesa nyingi, nimemzidi Manchester United, nimewazidi kila Real Madrid. Nimeongeza hela nyingi, wachezaji wamekuja huku. Sawa, wamekuja Tanzania.
Jeuri ya moyo hiyo.
Kabisa. Kabisa, ndio maana jeuri inanipa hiyo kwenda kuwafunga wale. Sina mjadala na hilo kitu. Sawa? Na ndio maana unakuta Tabaka, Baka haumwi. Baka hajaumia.
Nimepata taarifa kwa
Baka hajaumia, Baka mzima kamkimbia Ateba. Baka kamkimbia Ateba.
Kwa kipi?
Wewe mchezaji mmoja ana majina mawili ya wachezaji bora duniani.
Baka kamkaba juzi tu hapa Fiston Kalala Mayele.
Nasema kamkimbia yule Mayele nani bwana? Mayele ubwabwa tu. Mayele nani?
Baka kamkaba Mukwala mechi ya ngao.
Nani Mukwala? Alimkuta yule hali ya hewa hapa hajaizoea, angemkaba kesho, kesho kutwa angemkaba. Mbona kakimbia? Yule kamkimbia Ateba. Kile chuma kaka tembo ile. Tembo imemwambia hata afanye nini?
Kwa hiyo ile kauli ya Ateba.
Unajua unapomwona mchezaji anajiamini kwenda kwenye dabi, anakuona mimi nakwenda kuwafunga. Hata ungeniletea Sergio Ramos, kumtaja Sergio Ramos na mchezo. Kwamba hata Sergio Ramos unaposema hata niletea Sergio Ramos, umejiamini vipi?
Hatari hiyo.
Ha? Kakimbia wewe, ni mume kaumia wapi? Kwani pale juzi kaumia pale?
Lakini Mwamnyeto atakuwepo.
Nani?
Akiumia Baka Mwamnyeto si yupo.
Huyo bokoboko kuona juzi pale Boko magoli mawili alipoingia na magoli mawili ameingia, mle mna beki bwana. Mle mna beki, mle mna beki, mna utumbo wa mabeo beki bwana. Kama waamuzi watakwenda kucheza mpira, sheria 17 za mpira. Sheria 17 za mpira, tunawaomba waamuzi wakacheze sheria 17 za mpira. Isije kwa sababu Ateba akasema vile basi akafanywa vitu vya ajabu ajabu, refa anaacha ili mradi tu kutaka kufeva Ateba asifunge. Litakapofanyika kosa la ambalo la sheria iwekwe pale, Ateba anakwenda kuwafunga kweli. Ule mziki sio kawaida ule.
Nikushukuru sana mzee Malinyi.
Asante sana.